Imezungumza vile vile kwenye peji ya 32 swala zima la upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, na vile vile katika peji ya 34 imezungumza swala zima la bandari ya Dar es Salaam kuendeshwa under PPP. Sasa niwaambie ndugu zangu, serikali yetu haiongozwi na watu wasiokuwa na akili timamu. Serikali yetu inaongozwa na watu wenye akili madhubuti. Watanzania sisi tusiyumbishwe na kupelekwa pelekwa. Haya mambo yako kwenye maandishi, tujifunzeni kusoma Watanzania. Yaani inavyoonekana ni kama vile Mheshimiwa Rais amekwenda Dubai akatekwa tu akasaini tu yaliyosainiwa. Sio kweli, ni kumkosea heshima Mheshimiwa Rais wetu. Mama yule ni mama makini, mama yule ni mama mwenye kuipenda Tanzania kwa mapenzi makubwa sana. Ni fedheha mtu kuendelea kusema kama sisi tunaweza kununuliwa. Bahasha hii ininunulie mimi Mwanaisha Ulenge, bahasha hii nyepesi namna hii ininunue mimi. Aisee, Watanzania, naomba muwe na imani kubwa na serikali yenu. Serikali hii ina masikio, serikali hii ina macho, serikali hii ina wataalamu, serikali hii inafanya tafiti. Kwa hiyo naomba niwaambie, Mama Samia ndiyo kidedea wa kutekeleza hata yaliyokuwa yamefitamana. Haya anayoyatekeleza Mama Samia yalikuwa kwenye maandishi tangu mwaka 2008. Mama Samia leo anakuja kutekeleza. Mama huyu ni kichwa, mwanamama wa Kizimkazi. Mungu aendelee kumsimamia. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na tabia wa Tanzania ya kujilinganisha na Singapore. Kwa mwaka 1960 Singapore ilikuwa maskini kama sisi. Tumekuwa na tabia ya kujilinganisha na South Korea. Kwa mwaka 1960 ilikuwa kama sisi. Lakini tumekuwa na tabia ya kujilinganisha na Malaysia kwamba walikuwa kama sisi. Sasa Mheshimiwa Spika, katika kitabu hiki nilichokishika mkononi hapa ambacho kimeandikwa na Mtanzania mwenzetu aliyefanya tafiti za Afrika nzima, ambacho kinaitwa Poverty Within Not in the Skin, kinaeleza kwamba Malaysia, Singapore and South Korea walitoka katika umasikini ule kufikia walipofikia sasa kwa sababu waliamua kuingia katika advancement in technology.
Malizia sekunde 30. Haya, asante sana mheshimiwa.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Haya, asante sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.